Alright. Karibu sana popote pale ulipo, tupate kuingia katika himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa, maana si kawaida na si lazima angetupa nafasi hii, lakini imempendeza kutupa nafasi hii. Hivyo basi twashukuru sana, twashukuru sana. Hivyo basi twampa utukufu wote. Karibu tuenende kwa pamoja, tuendeleze tu pale tuliochea hapo jana. Leo ikiwa ni siku ya Friday, ningependa tuendeleze, itakuwa naendeleza zaidi juma lijalo, kwa hivyo sicheze mbali, lakini basi usipitwe na hili. Karibu tuenende kwa pamoja. Hapo jana tuligusia mengi tukijifunza kuhusiana na Daudi na Goliathi, na tukapata kutambua kwamba kama kuna kamwanya umeacha kwa maisha yako kanaweza kakuathiri zaidi. Naam, niruhusu tupate kuendelea zaidi asubuhi ya leo na tusome katika andiko kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17, pale tulisoma tu hapo jana mstari wa 25 na 26, na pate kuendelea zaidi, tuvuke kidogo pale. Na kabla tupate kuendelea pale zaidi, ningependa kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, copy, click your notification bell of course, alafu hapa juu highlight kuna link, just highlight, copy and share, na hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale, nijuze unatazama ukiwa wapi, maoni yoyote, na kama niwe nazungumzia sema amen. Na Mungu akutende wema. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari ndio wa 25 na mstari wa 26. Biblia inasema hivi, turudia tu pale kwamba naam, niruhusu tu nisome mstari wake wa 26. Daudi akauliza waliokuwa karibu naye, je, mtu atakayemuua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa, anayethubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Na kifika tu pale nilikuwa na tafakari nipate kujuza hivi. Unajua mara nyingi tumefika mahali ambapo unaona kila ambacho Daudi alitambua. Daudi alitambua hivi. Nilipata kujuza jana kwamba alitambua kwamba kuna mwanya kwa maisha ya huyu ambaye ni Goliathi. Goliathi alikuwa ama ni Goliathi, alikuwa ni mtu ambaye ana experience na kadhalika, na tukajifunza jana kwamba alitambua kwamba hana agano na Mungu. Agano, akiongea kuhusu circumcision alikuwa anaongea kuhusu agano na Mungu, yaani maagano na Mungu. Kwa hivyo alipotambua hivyo, na saizi anasema anatukana jeshi la Mungu aliye hai. Anamaanisha kwamba anatukana jeshi lililo na agano, lakini yeye mwenyewe hana agano. Kwa hivyo hana kabisa, hana right ya kushinda. Na alipotambua hivyo na akaenda vitani, despite mwili wake mdogo, despite vile alivyoonekana, aliweza kupata ushindi. Na nikawa nakujuza hivi, ole wako, ole wako wewe ambaye unategea, ambaye basi unapiga vita mtu ambaye ako na mark ya Mungu, unapiga vita mtu ambaye ameitwa na Mungu, unafika mahali unapiga vita mchungaji, pahali ambapo huyo mchungaji aliitwa na Mungu hukuwepo. Kwa hivyo unapiga vita mtu ambaye ana Mungu, mtu ambaye ako wakati wa Mungu, mtu ambaye amewekwa mahali ambapo amewekwa na Mungu. Ni wewe either, unajua, kwa kupiga vita mtu ambaye ameitwa na Mungu, number one, unajichorea barua yako ya kufutwa. Number two, unajichorea death sentence yako. Number three of course, either ni kufutwa, death sentence, ama usahaulike tu, iishe hivyo, mambo yako yaishe hivyo, kwa ni past tense. Nikimwangalia Goliath, licha kwamba alikuwa mtu anakuja mpaka anakuja na PA, hey, na anakuja vitani, huyo ni mtu ako level yake. Lakini la ajabu ni kwamba alikuwa anatukana jeshi la Mungu. Mungu ndiye aliweka pale. Na wacha nikwambie, kuna mtu ambaye ukienda mchungaji ambaye amewekwa pale na Mungu, hata kama anapitia changamoto, hana chakula, usimdharau. Hata kama hana suti ya kuvaa nzuri, usimdharau. Yule bora ni Mungu alimweka pale, bora maki ya Mungu iko juu yake, bora Mungu ndiye alikusudia pitia yale anapitia, achana naye. Sisemi kwamba tusikosoane, tunaweza kosoana kwa upendo na kadhalika, lakini kuna pale unafika ukivuka mpaka unagusa mtu ambaye amewekwa pale na Mungu, utashindwa, huyu mtu anaenda kwa mganga wa aina gani? Si mganga, na kama lazima kuwe ni mganga, basi ni Yesu ambaye ni mganga wa ganga. Kwa hivyo popote pale ulipo, Chunga sana. Unajua, nikawa na tafakari hivi, wewe unapiga mtu vita na huyo mtu ni mjane, Mjane, Mungu anasema kwamba mimi ni mume wa jane. Kwa hivyo mume wake ni Mungu, akikushughulikia, hey, ole wako. Na kwa upande mwingine unapiga vita yatima. Yatima, mtu ambaye Mungu amesema mimi ni baba yatima. Kile utakiona, kile unakitafuta. Haya, wacha nisiendelee pale, lakini basi ni vibaya, ni vibaya zaidi kwa mtu ambaye anapiga vita mtu ambaye ni Mungu alimweka pale ambapo amemweka. You know, ni kama mmeajiriwa kwenye kampuni, alafu mdosi anakuambia wewe umeenda pale, labda wewe ndio supervisor, alafu mdosi anakuambia enda ambia huyu afanye hivi na hivi, aache hii afanye hii. Kwa hivyo unapoenda kumwambia asema hapana, hapana, unamwambia hapana, fanya. Na hujamwambia ni mdosi amekwambia, si mdosi amekutuma na amekupatia authority. Kwa hiyo unamwambia wewe wachana na hii, fanya hii. Anakataa, anakimbia mbio, anaenda kushtaki kwa mdosi. Na huyo mdosi ndiye alikutuma. You can imagine what happens. Haya. Na kwa hivyo napozidi pale, yalipofanyika hivyo, unamuona pale Goliathi ambaye basi ako pale na Daudi ndio huyo. Daudi naye anasema mbona tukana jeshi la Mungu? Ukiangalia mstari wa 48 hapo, ningependa basi tumalizie hapo katika mstari wa 48. Daudi alipoangalia akajua, huyu mtu anapigana vita na watu ambao wako na maki ya Mungu, watu ambao wako na agano na Mungu, na hivyo basi yeye mwenyewe hana agano. Kwa hivyo akatambua kuna mwanya, akatambua kuna opportunity ya kushughulikia mtu, maana hana agano. Kwa hivyo akaona there is no need of wasting time. Do you know what David did? David mstari wa 48, wacha nisome tu nipate kunielewa vizuri. Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Yeye anamwendea Daudi, eh? Lakini Daudi akafanyaje? Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Yaani Goliathi yeye anaenda, unaona jamaa kinajitembeza kinaenda. Lakini Daudi akaona hapana, I don't want to waste time. Nimegundua hapa kuna mwanya. Let me deal with this thing once and for all. Mbio akakimbia pale kwenye mstari, anataka kumshughulikia. Ai, Goliathi anashindwa. Haka kitu gani akakona kierere? Kumbe hajui. Ndio mwisho wake. Hakupewa nafasi ya kuomba ombi la mwisho. Alienda akiendanga. Naam, kwa hivyo si kuna watu ambao wakati tunapiga vita taifa la Mungu, watu wa Mungu, ni kwenda utaenda ukiendanga, hutapewa nafasi ya pili ya kufikiria. Okay. Unaweza ukaenda kivipi? Kuna mtu tu unasikia mtu anatembea hivi anaanguka chini, alafu anaenda akiendanga, anagongwa na gari hapa hivyo hivyo. Unashindwa. Hivyo ndivyo. Hayo ndio najitafutia. Anyway, kwa kuendelea pale mbele nikawa na tafakari kwamba Daudi alipofika pale, amekimbia mbio, ameenda pale kwa Goliathi. Mbona Daudi alikimbia? Kwa sababu alitambua mwanya. Hata angetembea si angeshinda tu. Lakini kila ambacho ningependa kuambia ni kwamba inafika wakati ambapo ni wa kukomboa wakati. It is time kukomboa wakati. Kivipi? Kuna watu sasa hivi, kuna ushindi hujapata maishani, kuna vitu hujapata maishani kwa sababu ulifika mahali haukukomboa wakati, uliregarega tu. Kuna mtu umefika mahali upata ufunuo ukapata kuelewa kwamba hii uchumba ni Mungu anataka niingie ndani, hii relationship ni Mungu anataka niingie ndani, alafu kaanza kuregarega. Umechukua dada wenyewe umempeleka date 3, 4, 5, unamnunulia tu kahawa, unamnunulia tu pale chipo, vibanzi, anakula, lakini hujawahi mwambia chochote, umenyamaza nding uko tu. Kwa hivyo unamwastia time, anaona this guy is wasting my time. Mwingine akitokea huko na hivyo, kuna watu wengi ambao basi walikuwa na waste time hivyo, alafu kaa bado anadilidali hivyo. Kuna mtu mwingine akatokea na yeye akaelezea manifesto yake mara moja, pap, akapita na serikali ikachange, na wewe baki pale unaanza kusema Mungu why, why God why? Na ni wewe. Kuna opportunities tumepoteza maishani nyingi kwa sababu number one, tulifika mahali tukanyoshea vidole watu ambao ni wapakwa mafuta. Jambo la pili pale ni kwa sababu tulifika mahali tukaregarega instead of seizing that opportunity mbio mbio. Tulifika mahali ambapo tulizuba, tukatulia tu, hatukuwa na haraka, hatuna mbio. Hapo ndipo tulipitwa na opportunity. Kuna vitu ambavyo ukitambua hivi kwamba ni Mungu anakuelekeza, do it immediately. Ulipata idea ya biashara, idea ukasema hapa nikianza kuuza njugu, nafikiria kwa hii barabara wakati kuna jam nitafaidika, nitaosa mbaya. Ulipopata idea ukaikalia, unasema nitaanza siku moja, nitaanza siku moja. So umekaa hivyo mpaka mwingine hii idea imemkuja, umeregarega, mwingine amekuja amekufia, amepita. Sasa watu ukianzisha, hakuna mtu atajua kwamba ilikuwa ni idea yako, watafikiria umekopi kwa yule mwingine. Na ndiposa basi ni vema wakati idea inapokuja hivyo, seize it immediately, do it wakati huu ambapo basi bado ni hot, you know, kiazi kitamu kikule kingali kimoto, au sio? Naam. Kwa hiyo basi naangalia idea, kuna wengine ideas.
Ulifika mahali ukafikiria kuhusu kujijenga, ukasema nataka kununua shamba nijenge. Huku seize opportunity immediately, pesa zikawa. Ukafika mahali kakitu katokea, sijui nani amepatwa nini, sijui, ikabidi usaidiane, hizo pesa zikaenda, wakakosa kulipa, ama ukasikia kuna investment fulani. Saa hizo idea ilikuwa ujenge, lakini ukasikia kuna investment fulani, kuna interest poa, ukaweka hapo pesa, zikapotelea pote. Sasa hizo imebaki kulia tu. Kwa hivyo ni kwa nini? Kwa sababu wengi unapata kwamba tumekosa kufaulu pale, tumekosa kusonga pale, kwa sababu wengi tumefika mahali tumedilidali, tunakaa pahali pamoja, tumekosa kusonga katika level nyingine. Kisa na maana tumefika mahali ambapo we are not acting swiftly, hatufanyi kwa haraka. Ulipata idea fulani kuhusu kufanya kitu fulani, kuhusu kuinvent kitu fulani, lakini ukaanza kufikiria, hey, itakuwaje? You are thinking. Wacha kufikiria sana. Sisemi kwamba ufanye vitu blindly, sisemi kwamba uinvest pesa zako nyingi pahali blindly, Lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji hata kama ni kufikiria na kupiga hesabu, you do it quick. Do it quick. Wacha kuregarega sana. Unafika mahali unasema, ndugu amekuja amekuapproach, alafu unasema wacha niombe kwanza. Kuomba si vibaya, lakini utaomba mwaka mzima, miaka 3 bado hujajibiwa. Kuna shida hapo. Kwa hivyo kuna watu ambao tumepoteza vitu vingi maishani, tumepoteza opportunities nyingi maishani, tumepata kupigwa vita maishani. Kisa na maana ni kwa sababu number one, tulifika mahali tukanyosha vidole, tukafika mahali tukaanza kupiga vita watu ambao wamechaguliwa na Mungu, watu ambao wamewekwa pale ambapo wamewekwa na Mungu, na baadaye tukapata kimeumana. Na jambo la pili, tumefika mahali tukaamua, tukawa watu ambao we think not even twice, we think thrice kuendelea ndio tufanye uamuzi. Kuna vitu vya hitaji. Daudi aliamua kukimbia, hata kama angetembea nafikiri labda angeshinda, lakini aliamua kukimbia kwa sababu anaokoa wakati. Kuna vitu hahitaji kuokoa wakati, usikae. Wengi tukiona adui huwa tunatoroka. Wengi unajua hapa nchini Kenya ndio wananchi wa Kenya wanashangaza. Kwa ile ambayo anasema Wakenya wanashangaza. Kwa nini wanashangaza? Kwa sababu wakati kunapotokea tukio la ajabu, kwa mfano wakati kumeanguka lori ya mafuta, wakati kumetokea mkasa fulani, I think wako na roho ya Daudi. Badala ya kutoroka mkasa, Wakenya wengi hukimbia kwenda kwenye mkasa iko. Unapata wanaenda pahali ambapo kunachomeka moto. Yaani ndio wanataka kuona. Na ndiposa unapata mchungaji akipatikana na scandal. Kuna mchungaji akipatikana na scandal, ndio unapata hiyo church the following Sunday kumejaa. Unashindwa. Huyu amepatikana na scandal. Wanaenda si kwa sababu wanampenda, wanaenda kushuhudia, wanataka kushuhudia. Unakumbuka, unajua vile Wakenya wanapenda kuwa ma witness katika maajali. Yaani wakati kitu kifanyika wako hapo. Badala ya kutoroka shida ndio nataka tuiendee. Sijui kwa nini. Lakini basi anyway, maybe ni hii roho ya Daudi. Sielewi, lakini maybe ndio hiyo, kwa sababu Daudi alipoona ni vita akakimbia. Of course, alisikia nini watu wanapewa, unapewa hivi, hutalipa ushuru. Hapa Kenya ushuru umeleta shida. Hutalipa ushuru, utapewa mke wa binti wa mfalme. Daudi akaona I don't want to waste time. Rrrr, kwa sababu what if Daudi angeanza kufikiria na mtu mwingine ajitokeze na Mungu amtumie huyo mtu ashinde Goliath. So hizo vitu angepata, angepoteza hiyo opportunity. Lakini Mungu akakusudia akapata hiyo opportunity. Mungu akusaidie anapokupa idea, please usiregarege. Huyo Mungu aliyekupa hiyo idea bado ni huyo Mungu mmoja anaweza akapatia mwingine. So please kuwa mwaminifu, tumika kwa haraka, wacha ku waste time, la sivyo itatolewa hivi, mwingine atatumika. Mungu atusaidie. Wengi tumepoteza opportunities, tulikuwa na regarega, Mungu akachagua wengine wanatumika. Mungu atusaidie kwamba the one that we have, the opportunity that God has given us now, tusipoteze tena kwa jina la Yesu Kristo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema and never again lose an opportunity. Whatever opportunity you have, itumie kwa haraka iwezekanavyo na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM. Nikumbushe kwamba iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nirudie tena, unaweza kupiga simu, WhatsApp, utume SMS, ama vile vile pia uwe baraka kwangu, asema kwamba Victor, nipenda kubaia kikombe cha chai. Ni sawa, nambari yangu ndio hiyo 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Make sure hujaondoka kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link ambayo iko hapa juu and share, niweke comment yako pale. Itakuwa vyema zaidi. Narudia tena.
Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell, alama ya kengele iko hapo kando, just click it, alafu copy the link and share, niweke comment yako pale. God bless you. I love you all. Mi hapa nakwambia kwamba njia nyingi ambazo wengi wamepoteza opportunity zao, wamefika mahali wamejipata vitani, wanalia, wanajiuliza Mungu ulikuwa wapi? Ni wakati ambapo number one, yule ambaye unapiga vita, unapiga vita yule ambaye ni mpakwa mafuta ya Mungu, unapiga vita mtu ambaye amewekwa pale, amewekwa na Mungu, na wewe hujui, unampiga vita tu. Alafu jambo la pili ni wakati unafika mahala ambapo opportunity imekuja na wewe bado umeregarega tu, I'm still waiting upon the Lord. Hapo ndio opportunities zimepita, wengi wamebaki wakilia. Wewe usiwe mmoja wao, sema minus me. Andika hapa kwa ujumbe minus me, si wewe mmoja wao, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tusaidie. Amen. Shalom, subscribe and bye bye.